Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tuko katika ofisi ya Sheikh Yusuf na hapa tuko na mwenyewe Sheikh Yusuf pamoja na Sheikh Mustafa ambaye jana niliswali nyuma yake na nikatumbuika vizuri sana kwa kisomo chake tayyiba kizuri. Sheikh Yusuf, naona mumerudi kutoka safari yenu ya Umra kikiwa chini ya mwavuli ya Kiswa.
Ahlan wasahlan.
Hebu tuelezee kidogo ili mtazamaji wetu mpendwa apate kuipata picha kamili kwa ikhtisar. Ilienda vipi safari yenu?
Na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi. Alhamdulillah, tulikwenda salama tukarudi salama, isipokuwa safari yoyote imejengwa juu ya mashaka yoyote ile, hata kama usafiri na ndege, madamu ni safari basi imeshikana na mashaka, yani imeshikana na machofu, yani tabu na ugenini. Siku zote mgeni ni kipofu wanavyosema wenyewe. Isitoshe, kazi yenyewe hii ni kazi ambayo sisi kwetu ndio mwanzo, ilikuwa ndio first trip yetu, lakini kulingana na tulivyokwenda na mpaka kurudi, naweza kusema kwa 80% tumefaulu, alhamdulillah. Na mapungufu ya hapa na pale huwa hayakosekani, lakini tumejiamini na muamala ambao sisi tuamiliana na watu, yani tumewafanya wajihisi kama ni ndugu zetu, na tumekuwa wawazi mbele yao, na tulikuwa tupo tayari kwa lolote kusaidiana na wao. Hilo peke yake limevutia. Kwa hivyo tumeweza kurudi na wao na wakiwa nyoyo zao wako radhi nasi. Alhamdulillahi rabbil alamin, imepita kwa salama, naweza kujibu hivyo, tumefurahi.
Labda muna tripu nyingine mutaondoka, na ikiwa mko nayo labda ni mwezi gani mtakuwa mko tayari kuondoka kwenda tena?
Na sisi tayari ilikuwa tumejipanga na matangazo tayari yapo hewani. Mwezi wa 11 unaokuja tarehe 20 tutakuwa na trip, na tungeomba, na tayari alhamdulillah tushaanza kusajili watu. Jambo moja tu nataka kuwaomba wale ambao wataka kwenda na sisi, hususan watu wetu wa Mombasa, huwa mara nyingi ni watu wa kuja mwisho mwisho. Sasa kama kuna wale ambao wataka kwenda na sisi, tunachowahusia ni waje mapema, waje mapema waandikishe majina yao. Masala ya malipo, sisi si wale nini, sisi ni kama wale hospitali waliokwenda kule India. Malipo wanaweza kulipa mtu nusu, baadaye akishakamilisha, lakini almuhimu watu watume passport zao, mtu atume jina lake kamili na nini, tuanze process yani. Waja wakichelewa mambo yakisongamana pale kidogo tupata tabu sisi. Tumefahamiana.
Kwa wale ambao wako nje ya nchi ya Kenya, labda tukiwakumbusha tena wakitaka kuungana na nyinyi wafanye nini?
Inshallah wale wote aidha mwezi huo 11 na hata mwezi wa 12 pia tayari tuko na mipangilio na tutatangaza soon. Wale wote tuweza kuungana nao sisi. Tayari safari hii tulikuwa na Tanzania, ilikuwa na sisi. Kwa hiyo wale wa Sharq Afrika, East Africa na hata walioko nje. Kitu muhimu ni kwamba kuwe na communication. Kwa mfano wewe uko Canada ama uko America ama uko UK, wataka kwenda na group yetu, utajisimamia visa mwenyewe na tiketi yako mwenyewe. Sisi tutaelewana tu tukuchukue pale airport. Kwa hivyo sisi upande wetu tutakuserve ile accommodation pamoja na transport. Sasa tutakuwa tumeshaelewana, utuambie tu waingie tarehe ngapi, basi itakuwa ni juu yetu, ama kama ni gari kulingana na ile idadi ya watu watakao kuja, tutawaletea gari, tutawachukua, wataungana na sisi wafanye umra yao. Wakishakumaliza tuachana. Siku ya sisi kusafiri, tutasafiri kivyetu na yeye atasafiri kivyake, lakini kwa ule muda pale amekuwa katika zile sehemu tukufu Makka, Madina, basi tutakuwa pamoja na watapata yale mafundisho yetu. Na kubwa ambalo sisi tunajiamini nalo Bwana Abu Shuraim ni kuambiliana kwetu na watu na kuwafundisha watu, yani kuwafanyisha watu umra itakiwavyo kama alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Labda Sheikh Mustafa, una chochote?
Sijui kama Sheikh ataongeza kitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa kweli alhamdulillah, safari yetu ya kwanza tumefaulu kiwango kikubwa, na alhamdulillah tutarajia watu wengi waungane na sisi ili tuweze kutoa mafunzo mazuri na halisia katika ibada kama hii. Labda kuongezea katika mazungumzo aliyozungumza Sheikh Yusuf, jambo la kwanza ni wale ambao kwamba labda watahitaji visa peke yake kutaka kusafiri, basi pia hilo tulifanya, wasiliane na sisi na inshallah tutakutolea. Ukitaka visa ya umra peke yake au ukitaka ile visa ya visiting pia ya mwaka, inshallah hilo pia linawezekana. Na jambo la zaidi ni wale ndugu zetu walioko nje kama alivyogusia, ila ni kuwahusia zaidi wawasiliane. Watu wengi wanatuuliza, mimi niko Tanzania, mimi niko Uganda. Muhimu wasiliane na sisi, inshallah tutaweza kumpa information kamili na ataweza kusafiri na Al-Kiswa popote pale alipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.